Cha kwanza mheshimiwa, tupate tathmini wewe kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba mpaka hivi sasa kauli ya serikali ni ipi kufuatia tukio hili?
Kauli ya serikali ni kwamba baada ya tukio hili tumekuwepo hapa kuanzia jana saa 2, baada ya tukio lenyewe tumelala hapa hapa mpaka asubuhi. Kwa hiyo tulichokuwa tunafanya ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na vyombo vyote kukabiliana na moto, na kama nilivyosema kulikuwa na changamoto ya kuweza kupambana na huu moto kutokana na namna ya kuingia na kutoka katika eneo nzima kwa sababu ya vibanda, lakini pia miundombinu iliyowekwa kwa ajili ya kukabiliana na janga la moto nao kugubikwa na vibanda na vya wafanyabiashara. Lakini pia ni kwamba magari tuliyokuwa nao kwa kule juu, kwa sababu kulikuwa na moto, basi kulitakiwa uwe unauona moto moja kwa moja unaweza kuuzima. Kwa hiyo zaidi ya kumwaga maji, hiyo nayo ilitupa wakati mgumu wa kuweza kukabiliana na moto. Kwa hiyo niseme tu floor ya kwanza na ya pili wafanyabiashara zaidi ya 200 watakuwa wameweza kuathirika, lakini wafanyabiashara walioko katika basement pale chini kama 397 wao wako salama, na ile soko lingine dogo na benki nao wako salama, na vibanda 99 ambavyo vinazunguka soko hili navyo vimekuwa salama, wameweza kuondosha mali zao. Kwa hiyo tulichokuwa tunajitahidi ni kuona kwamba usalama wa watu pale ambapo paliruhusu hali ya mtu kuondosha mali yake waliweza kuondosha kama unavyoona vibanda vya pembeni, lakini hali ilipobadilika tuliingilia kati kuona kwamba tunawanusuru. Mngeweza kukuta hapa kuna kwamba kuna ajali ya moto kwa ajili ya binadamu wenyewe kuathirika moja kwa moja. Kwa hiyo tuliona kwamba tudhibiti eneo hili, kuwepo na usalama. Mali zote mnazoziona zilizoko hapa ziko chini ya ulinzi, hakuna mtu atakayoziiba. Tunataka moto utulie, tuwe tuna uhakika kabisa. Baada ya hapo tutaruhusu wafanyabiashara kuja kuona mali zao. Na kama mkoa, asubuhi nilitangaza kwamba tumeunda kamati ndogo ya uchunguzi, na tunamshukuru Waziri Mkuu baada ya kuja ameongeza nguvu na kuleta kamati kubwa kabisa ambayo itasaidiana na kamati ambayo tulikuwa tumeunda ili kubaini chanzo cha moto na kufanya tathmini ya kutosha kuona kwamba uharibifu ni kwa kiasi gani umefanyika kwa mali, lakini pia na majengo. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi kama Waziri Mkuu alivyosema tu watulivu, na serikali inafuatilia, na kama ikibainika vyovyote vile hatua zitachukuliwa.
Na vipi kuhusiana na jeshi la zimamoto? Kumekuwa kuna maneno ya hapa na pale kwamba pengine hawajafanya majukumu yao jinsi inavyotakiwa, labda kuchelewa ama kuwahi katika eneo la tukio na kuja na vifaa husika kama maji na kadhalika. Hili nalo pia lipo vipi? Kumekuwa kuna maneno ya hapa na pale kwa wafanyabiashara pia wenyewe.
Ndiyo, changamoto hiyo ipo, haiwezi kukosekana. Na uzuri ni kwamba mimi nipo toka tukio lilipotokea tu, baada ya muda mfupi nilikuwepo hapa na nimekaa hapa na nimelala hapa. Kwa kweli vijana wamejitahidi sana. Ndio kama ninavyokuambia kwamba hawana vifaa ambavyo wangeweza kukabiliana na kule juu. Kwa hiyo wanakuta moto unaendelea kuwaka na wananchi wenyewe wangependa moto uzimwe, lakini jitihada walizokuwa wanazionyesha kwa sababu ya kukosa kabisa kwamba wanao uwezo wa kuona ule moto kwa juu kule alafu waweze kuzima. Kwa hiyo hilo nayo ndio ikawa ni changamoto. Kwa hiyo kama kufanya kazi walifanya, nakumbuka gari lilikuja mara ya kwanza likaa ameshindwa kupampu maji. Kwa hiyo hilo ndio liloleta kelele. Kwa hiyo hiyo wakati mwingine inaweza katokea katika hali ya taharuki na nini. Kwa hiyo ni mambo kama haya ambayo yameweza kuchangia kuona kwamba labda lile gari lingefanya kazi saa zile basi mambo yangeenda vizuri. Kwa hiyo
Hii inamaanisha nini mheshimiwa, katika mkoa wa Dar es Salaam ambao ni miongoni mwa majiji makubwa sana Afrika Mashariki, pindi ambapo yanatokea matukio ya dharura, majeshi yanayohusika na majanga kama zimamoto na mengineyo, pengine mmepata funzo gani?
ndio. Ndio. Tumepata funzo tu kujipanga na kuwa tayari wakati wowote kukabiliana na matukio haya. Na naomba sasa waziri mwenye dhamana Ummy Mwalimu ndo anaingia hapo, naomba tumpe nafasi.
Asante sana.
Asante.